Fathers raia wa Malawi. Tumekuta mwili wake ukiwa umeviringishwa kwenye blanketi, umetupwa kwenye mto ule, mto ulioko pale chini Jacaranda. Chanzo cha mauaji haya kwa kweli huyu mtu amekatwa kwa kutenganishwa mwili kiwiliwili na kichwa. Chanzo bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Na nitoe rai tu kwa wana Mbeya na Watanzania wanaotusikiliza. Hebu watusaidie kutupa taarifa. Kulikuwa na mgogoro gani? Kwa sababu sio kifo cha kawaida. Ye tarehe 10 aliaga kutoka hapo Youth Center hapo kwamba anakwenda kwenye mazoezi. Na kweli watu wengi wanapenda kutumia ile eneo la Jacaranda kwenye ule mlima kushuka na kupanda, kutembea, kukimbia, mazingira kama hayo. Lakini sasa tunapokuja kukuta mtu kauawa, katenganishwa kiwiliwili, kichwa pembeni na kiwiliwili pembeni, tunapata shida ya kujua kwamba ni kitu gani. Lakini polisi tunaendelea na uchunguzi, tutatoa taarifa kamili ya kilichojiri tutakapokuwa tumekamilisha. Tunachokibaini ni kwamba ni mauaji ya makusudi. Yaani ni mtu ameamua kuviria, kuna kitu kilikuwa kinamuuma. Kwa hiyo akamtafuta mpaka akamchinja. Sasa tunachosema, tunajaribu kutumia njia zetu za kisayansi kuchunguza nani kafanya hili. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa tunasema ili tusije tukaharibu ushahidi, tutakuja kutoa taarifa kamili kilichotokea baadaye. Lakini tunaamini tutafanikiwa.
Na
Huyu anafanyia kazi hapa Youth Center hapa kwenye hili jimbo kuu la Mbeya. Eneo lake analoishi ni hapo makazi opposite na hiyo benki ya nani ya CRDB, hilo jengo la insurance hapo ndiko anakokuwa anaishi. Lakini tunaendelea kuandika maelezo. Hata saa hizi tulikuwa na watu tayari, tunaendelea kupata maelezo yao ili watuthibitishie ni kitu gani kimetokea. Basi tu sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kumvumilia hata mmoja. Atakayebainika kushiriki kwenye mauaji ya namna hii tutamchukulia hatua, ni kumshtaki kwa kesi ya mauaji na atatendewa kwa mujibu wa sheria. Nitoe rai kabisa, kama una visa na mwenzako vya aina yoyote vinavyokusibu, hebu toa taarifa jeshi la polisi. Tuna dawati liko pale kwa ajili ya hizi kesi za GBV. Kama kuna chochote kinachohusika, tupigie simu, njoo ofisini, eleza shida yako uweze kupata suluhisho, lakini sio kujichukulia hatua ya kumtoa mwenzio uhai. Hivi na maelezo tuliyochukua wale wenzake wanaofanya nao kazi, watawa wote wale wanasema hakuna. Wote wanasema hakuna. Sasa hapo ndio tunakopata shida. Kwa sababu wangesema ipo tungepata mahali pa kuanzia. Lakini wote kila wanaoandika maelezo pale wanasema sisi hatujui chochote, hatujui chochote. Lakini tunasema kwa sababu ni siku ya kwanza tunaendelea jana na leo, inawezekana kuna siku tutajua. Huyu ana mwaka mmoja na nusu amehamia hapa kutoka huko kwa walikotoka, lakini tutaendelea kutrace mpaka kule alikotoka tuweze kujua kitu gani hichi kimetokea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.